Nimeona Demu FB amepata mimba. Mashallah. Na amehama kwa nyumba mpya. Na niko happy sana because kitu moja na Demu FB sisi wote tunajua. Demu FB si poko, Demu FB afanyangi OnlyFans, Demu FB aoneshagi mwili yake huku nje kama wasichana wengine. Una get ni mpositive, God amembless, anapata hizo madeals, yani anafanya tu vitu mob bila kufanya vitu zile za ufedule wasichana wengine hufanya. Mkiangalia kitu kama ule ex wa Cairo hufanya, anaitwa nani? Sikumbuki jina yake, I think anaitwa Sera. Na kale kadem kengine ule alishukishwa kwa gari usiku, siku hizi anajidaingi ni DJ. Hao kazi kubwa anafanyaga ni kuonesha uchi yao, lakini hii si point, lakini wacheni niende kwa hii point because naonaga ule Muma Pix anashikanaga na udem na ama dem sana. Muma Pix ni mwanaume mwingine tu mjinga, nikubalisheni niseme hivyo. Ni wale wanaume, ushaona wale wanaume mko mtaani, lakini ni wale wanono hutumiwa na madem sana. Ni wanaume tu wanono, lakini hutumiwa na madem sana. Hapo ndo nitaweka Muma Pix because muona Muma Pix na ule dem mwingine ule alikuanga actor wa Tahidi, lakini siku hizi kazi yake kubwa ni kulewa na kufanya vitu za ufala. Juzi alisema ameokoka, lakini siwezi amini huyo dem. Oh, anaitwa Jackie Mtumba. Mtumba, nimesema Mtumba, siwezi amini huyo dem. So muona huyo dem na Muma Pix sana. Muma Pix ni mwanaume mmoja wa ufala, hiyo nawaambia for a fact, jueni huyo mwanaume upiga ama dem picha na ufanya nao content. Mi nashanga hata huo Muma Pix ati alienda kapropose ya dem mwingine Coast na huyo dem akasema yes. Huyo dem ako na akili timamu. Muma Pix ni wale wanaume waezi oa, ni wajinga tu wanatumiwanga na madem, but hiyo si point yangu. Turudi kwa point ya Demu FB. Point yangu ilikuanga Demu FB afanyi hizi vitu mademu wengine wanafanya huku nje na God anambless. Imagine amehama kwa nyumba mpya, ako na gari, yani maisha yake iko na progress. Lakini nimekuja kuamini kitu moja, kila dem kwa hii maisha ako na mtu wake. Unajua kuna mademu wengine naangalianga hivi na najaribu kufikiria huyu dem naweza, mi siwezi kati ya Demu FB si type yangu unanipata. Kila mtu kwa hii maisha ako na mtu wake. Yaani kuna mtu tu aliswaga Demu FB pale ngi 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 na hadi akamwaga unanipata, yani naka hivi, yani kuna mtu alikuwa na enjoy anashika hizo manyondri mzee, anashika maturi sana, mswaga anamswaga, anamkula mate hadi akamwaga, na Demu FB akashika ball na akaambia Demu FB ni aje, ndaangalia huu mtoto. Lakini kitu mzuri pia ni hata huu mtu asipoangalia dem wa FB na mtoto, tuko sure mtoto wa Demu FB atakula because Demu FB ni mtu ako na bidii na anajituma na ako na favor ya God. Huwezi pimanisha hii scenario ya Demu FB na Ruth K ule wa Mulamwah. Huo dem alikuanga mrembo, lakini unajua yeye tulimjua because ya Mulamwah. Hiyo hatuwezi kataa. Tulimjua because ya Mulamwah. Kuna mademu wengi sana hawezi fikia ile spirit Demu FB ako nayo ya kujiamini. Una get because Demu FB alifanya content peke yake na akajiamini, ndo akakuja kwa show ya Oga Obinna. Una get alikuwa shakuwa brand, unajua. Na mi nawaambia mimi najuanga vitu mingi sana na kuna vitu mingi sana pia sijui, lakini kuna vitu najua. Nawaambia mkiona Demu FB amechorea hivyo Oga Obinna na anaongeanga hivyo juu ya Oga Obinna, Oga Obinna is not a good guy. Oga Obinna hufanya vitu ndo aonekane kwa kamera, una get, but ni wale ushaiona wale watu wanaweza kakusaidia, lakini wanaweza kakusaidia kwa kamera. Kama hakuna kamera hawawezi kakusaidia. Huyo ndo Oga Obinna, una get. But I'm happy. I'm happy Demu FB amepata mtu. I'm happy Demu FB life yake tunaona God anambless. Na hii ndo kitu mu husema madem. Unaona?
Si lazima ufanye vitu zingine mbaya mbaya. Ukijua we ni mdemu na ujue unataka kufanya nini na life yako, na uweke hiyo kitu unataka kufanya kwa mkono ya Mungu, God atakubless. Demu wa FB ni testimony. Angalieni kama anaitwa nani ule demu wa Geoffrey Mosiria aliendea OnlyFans, na niliwaambia si huyo dem peke yake anafanya OnlyFans, mademu wengi sahii wanafanya OnlyFans na ni sad, ni sad sana. Mi nasemaga afadhali nioe hata dem anauza mandizi, afadhali nioe dem anafanya kwa supermarket, unaget, lakini akona kazi, ni dem anajiamini, anajitambua. Lakini usiwahi taka kuwa dem anatafutaga platform, anatafutaga hawa Naija, anatafuta base za hookup, yani dem anapenda fast life ingine ya hatari na ajui kutafuta do. Unajua ni poa dem kupenda fast life, lakini unajua kutafuta hiyo do, na si kutafuta hiyo do, unajua kutafuta hiyo do in a positive way. Unanipata? Shida si kutafuta hiyo do, shida ni wewe kama msichana unajua kutafuta hiyo pesa in a positive way, because hiyo ndo kitu mademu wengi hawajui kufanya, hawajui kutafuta hiyo do in a positive way. Nawaambia sahi, ingekuwa ni life ingine ya zile Marvel Universe. Unajua Marvel Universe iko hivi, wacheni niwaelezee. Hii ni kitu lazima mtakubaliana na mimi. Mimi napenda hizo movie za Marvel na za DC. Napenda movie za masuperhero sana. Marvel Universe inakuanga hivi. Kama saa hii unaweza pata Tony Stark, Iron Man kwa hii world ni mtu mpoa, na kwa hiyo world ingine yeye ni mtu mbaya. Ndo Doctor Doom ile inakuja ya Marvel itakuwa itadirectiwa na Russo Brothers, wale walidirect hizo ma movie za Avengers. Niko sure itakuwa kali, but point yangu ni ningekuwa kwa universe ingine, si universe, si world ya saa ile na exist, ningeoa demu FB. Kuna vitu mingi mi naangalianga kwa dem, lakini najua, unajua hii ni punishment pia, si kwangu peke yake, lakini kwa wanaume wengi. Angalia sana ule msichana unaoa akuwe na roho mzuri kushinda sura mzuri. So nasema ningekuwa kwa universe ingine ningeoa demu FB, lakini sitaki kusema hivyo because kama demu FB ukweli ako na roho mzuri na tabia mzuri, ni demu wa kuoleka, because at the end of the day haimatter ule demu unaoa ati sijui ako na sura inakaaje, haimatter, because hata mkiangalia Beyonce mtoto wake na Jay-Z anakaa vile anataka, huyo Blue hakai ati mrembo. Mi huwaambia.